Magonjwa funguliwa, magonjwa yasiyoeleweka pigwa na nguvu za Mungu. Fire! Pigwa kwa moto, mapepo, roho za umaskini pigwa kwa moto, ndio hiyo fire, mapepo yaliyotumwa fire, moto, majini, fire,
Tachuka. Tachuka. Vigelegele, kwigenge ya Yesu. Wape hao waimbaji wanakwaya hao makofi.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguliwa, fire, funguliwa, magonjwa yasiyoeleweka, pigwa na nguvu za Mungu. Fire, pigwa kwa moto, mapepo, kwa jina la Yesu, fire, mapepo yaliyotumwa, fire, moto.
Kama unaamini mpe Yesu makofi mazuri na vigelegele. Twende tunamalizia namna hiyo. Mpe Yesu sadaka ya makofi, haleluya. Hey!
Mpe Yesu sadaka ya makofi. Siku moja nilikuwa nahojiwa kwa redio. Kuna redio moja kule kwetu Kenya inaitwa Togotane. Sasa wakawa wananiuliza, walikuwa wananiuliza juu ya ule wimbo ambao tunaita Omoka Gone. Kwa nimeimba ule wimbo sana umeshika. Sasa yule mtangazaji akawa anajaribu kuniuliza, uliifa kwa nini watumishi wa Mungu, just sit down please. Thank you. Akawa anajaribu kuniuliza huu wimbo Moka Gone ni nini ulifikiria ukauimba? Kwa kweli mimi muda mwingi situngi nyimbo ndio niende sasa studio ninasoma nasema konono moka gone alafu okwimukiribwa alafu okuru hands. Mimi sijapata hiyo neema ya kuandika nyimbo. Nyimbo zangu mimi na sijapata ile neema ya kusema eti nimelala nikaota wimbo sasa nimeamka. Hapana. Mimi muda mwingi wimbo kama huu ambao tunaita Moka Waone, wakati tulikuwa tunazindua Biblia ya Kikuria kule Kehancha, nilipewa nafasi na wale wazee na wachungaji wale wakubwa ambao walikuwa wamesimamia shughuli hiyo kwa ajili ya kutengeneza wimbo spesheli kwa huo uzinduzi. Sasa nikawa naimba wimbo ambao ulikuwa unasema hivi: Inkaga yenokwi pamuleni yuinchia, inkaga yenokwi pamuleni yuinchia. Sasa nikiwa katika harakati za kuimba huo wimbo, Roho Mtakatifu akaleta tu mafunuo ya ule wimbo Moka Gone cha. Hiyo gari mna uhakika ni yake? Sio yake hiyo. Hiyo si yake. Gari yako unapita nayo taratibu kwa watu. Ikiwezekana unaweka mkono moja hivi, unapiga honi mara moja chia, unafanya kwa mkutano hivi. Hiyo sio yake. Enda tu muulize. Si yake. Maana hata hajui gharama ya honi huyo. Honi ni pesa. Sasa ndio nikapata mafunuo ya huo wimbo Moka Gone. Nikaambia producer, hebu cheza hii key namna hii. Nikarekodi huo wimbo na ule wimbo pia nikaurekodi siku ile ile. Mama, sasa mimi nikapata huu wimbo Moka umepata kibali zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini zaidi ya yote nilikuwa nimeomba sana ndio Mungu anipe ufunuo wa wimbo ambao ningeweza kutunga. Nyimbo nyingi ambazo mimi naimba Muda mwingi huwaga niko kwa maombi na najipata tu nikiimba wimbo kama huu, lakini sijapata ile neema ya kuandika. Sasa ndio niingie kwa studio niandike? Hapana. Hata sasa hivi ukinipeleka nitaimba na watu wote wataupenda. Haleluya. Na Mungu na akupe hiyo neema yule ambaye ni mwimbaji. Tumpe sadaka ya makofi mazuri. Na kabla tusome neno, ningependa kuchukua nafasi hii kusema asante wale ambao tumekuwa kwa semina. Mwalimu leo amefundisha na bahati nzuri mimi nilifika hapo nikapata anaendelea. Mambo yalikuwa mazuri na matamu. Wale tulikuwa kwa semina tunaweza piga makofi. Alafu kesho, sema kesho, hapa kutawaka moto wa baraka. Hata usiposema amina utaishikilizia tu TBC. Hapa kutawaka moto wa baraka kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ibada kesho usikose, don't miss. Usikose hapa. Na nimeambia mchungaji atafute viti zaidi. Hano ichonguli chora chapi. Hata wange kwamba mimi namba baje boki. Kutajaa chapi. Wala ambao hamkuwa na kanisa ya kuenda, ndio hii. Kuja tujae hapa kesho chap. Wala ambao mlikuwa mnatafuta kanisa ambao Yesu anahubiriwa corona kweli, chap. Nimesema hata usiposema amina atakuja jirani yako. Wano nasi muje. Watakuja. Na nawakaribisha wote. Mimi napenda kesho sisi wote hivi. Sijui tulalia huku ndio tuamuke tupate tukiwa hapa ndani wote. Kwa hivyo usikose ibada hapa kesho. Hakikisha umehudhuria na Mungu akubariki. Ile roho ya kufika Jumapili uanza kukumichinge kwa tora kwa matisi ikure ishindwe. Ile roho ya kumuta kwa koga marefu ishindwe. Haleluya! Mpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Waimbaji, Mungu awabariki, mumeimba vizuri. Mungu awabariki kabisa. Hata ile kwa inaelekea kuzindua, Mungu awabariki. Wale wageni wote mtakaoalika akose hata mtu mmoja wa kusema la. Wote wakubali ndio, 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 ndio. Tuseme amen. Sio Kiswahili kwa sawa. Unajua Kiswahili cha Kenya nacho unaweza ongea mbona yiga kumbe nikakega takiu yiga. Sasa hiyo ndio shida ya Kiswahili chetu kule. Ndio maana wakati mwingine nikihubiri hapo iko nataka kichwa umainiga ki alikuwa nataka kichwa na maanisha hii. Sawa? Ukisikia nasema macho na maanisha haya. Tuelewane. Tumpe Yesu makofi mazuri. Ukisikia nasema tumupigie Yesu makofi aliye juu ni yule aliye juu. Mnajua hata nyinyi nimetoka wapi. Sasa hapo sisifike hapo nika Teresa alafu mwanza kanona ni sisi tuko hivyo kule Kenya. Sasa naomba kwa sababu mwangalizi alikuwa ameomba tusome neno la Mungu, alafu nitahubiri kwa dakika chache. Tuende nyumbani kwa ajili ya kujiandaa kwa sababu ya kesho. Sijui kama leo mnamkesha mwandalizi, not mwandalizi, mwangalizi ukiwepo atasema, na kama haupo pia atasema, na mambo yatakuwa mazuri katika jina la Yesu. Kitabu ni kile cha Yoshua. Yoshua ama Joshua, mlango ni ule wa 6, mstari ni ule wa kwanza. Joshua kama vile tunavyojua alikuwa mtumishi wa Mungu, mchungaji pia aliyeongoza kanisa la Mungu Israeli la watu mamilioni. Baada ya kuwa Musa amefariki ama ameaga dunia, Mungu akawa amezungumza na wana wa Israeli kupitia wale waliokuwa wakiongoza taifa lile ambao Musa alikuwa anafanya kazi nao. Baada ya kuwa amemlilia Mungu, amemwambia ni nani sasa, ni nani atakayetuongoza? Mungu akawaambia, nimemwandaa Yoshua. Yoshua will take over and Yoshua will lead you. Bwana apewe sifa. Sasa Yoshua wakati ameshika usukani wa kuliongoza taifa la Israeli, mambo hayakuwa rahisi, maana wana wa Israeli nao walikuwa vichwa ngumu, walikuwepo wasumbufu katikati ya lile kundi. Walikuwepo watu ambao hawakutaka kuelewa maneno ya Mungu, ambao hawakutaka kuamini. Hata wakati Musa akiwa katikati yao akiwaongoza, kuna wale hawakuamini Musa alikuwa anazungumza na Mungu.
Kuna siku moja ilifika wana wa Israeli wakamwambia Musa, leo bwana wacha tumechoka, unaenda unatuambia eti Mungu amesema leo, enda mwambie tunataka na sisi tusikie, tuongee naye face to face. Musa akawaambia ni sawa, nyinyi jiandae, kesho asubuhi twende. Ni wangapi wanajua nini kilifanyika? Ni sauti tu ilipita kwa mlima. Musa, tafadhali enda uongee naye, umwambie tumesikia. Umwambie kila atakwambia, huju tuambie tutasikia, tumwambie tutasikia. Sisi tumewacha mambo mengi. Na ndivyo walivyo hata kanisa la leo. Halo, akialikwa mgeni hapa akuje ama aje afanye kazi ya Mungu, watu wafunguliwe. Wanasahau mgeni yule anafanya kazi kwa mafuta ya mchungaji. Hata msiposema amina ni ukweli. Hata kama pastor wenu hakemei pepo zitatoka watu. Mimi mkinialika hapa, Mchungaji Bernard akikuja hapa, viwete watembee, wametembea kwa mafuta yaliyo kwa ile madhabahu.
Amen. You are right.
Haleluya. Sasa wana wa Israeli wakawa ni wasumbufu hivyo, na Yoshua naye pia katika harakati za maana Israeli ni taifa la vita, maana Mungu wetu ni Mungu wa vita. Yeye ni Bwana wa vita. Akawa katika ile safari ili afike kule ng'ambo, wapi kule Kiongera, lazima hapa katikati kungepasuka, na kama ni moto na waku wake, lakini Kiongera tunafika. Hivyo ndio ilikuwa safari ya wana wa Israeli. Sasa wakafika sehemu moja, mji mmoja uitwao Yeriko, na yule mfalme wa Yeriko akapata taarifa ya kwamba hao watu wanakuja, wana utisho mkubwa, sio watu wa kawaida. Baada ya kuwa amesikia taarifa ya Waisraeli, maana alijua kufika kwao pale wangeteka kila kitu. Everything was to be under their feet. Kila kitu kingekuwa chini yao. Akatoa agizo, akasema mji huu wa Yeriko ufungwe, hakuna mtu atakayetoka wala hakuna mtu ataruhusiwa kuingia. Na ukisoma utafiti, wale wamesoma teolojia kidogo, maana ya neno Yeriko ni sehemu nzuri.
Tajiri.
Halo. Hebu sema yes. Halo. Yeriko ni sehemu nzuri, something good, yani kitu kinanukia vizuri. Hiyo ndio ilikuwa maana ya ule mji ama jina lile. So Bible inasema katika kitabu cha Joshua 6 mstari ni ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi, kwa Kikuria ni kusema pono. Halo. Basi mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Na Biblia inasema hivyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna aliyeruhusiwa kutoka wala hakuna aliyeruhusiwa kuingia. Halo. Mungu akanena na Yoshua akamwambia, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Sasa ukisoma mstari wa 3, Mungu anapeana maagizo nini cha kufanya, kwa sababu kila mafanikio yana maagizo. Tuseme amen. Kila mafanikio yana maagizo. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na maagizo. Lazima sheria, masharti na kanuni kuzingatiwa. Akawaambia, nyinyi mtauzunguka mji huu na watu wote wa vita, mtafanya hivyo kwa siku 6 mara moja, lakini siku ya 7 mtauzunguka mji mara ngapi? Wale tuliosoma Bible.
Mara 7.
Alafu wale makuhani waliobeba nini? Tarumbeta, watapiga kelele na watu wote watapiga kelele. Hizo kuta zote mtaona zikienda chini. You know, I do imagine wakati mwingine kama hao wana wa Israeli wangezunguka siku ya kwanza wachoke, siku ya pili wachoke, siku ya tatu wachoke, siku ya hivi waseme siku ya tano ndio wamechoka hapo. Do you think kuna kitu chochote kingefanyika kule? Hamuna chochote kingefanyika Yeriko. Na nina uhakika vile walivyokuwa wakizunguka mji huu, wale waliokuwa ndani, unafikiria wako wanaona chenye kinaendelea nje? Walikuwa wanaona.
Na nina uhakika kuna wale walikuwa wanakejeli wanasema hawa hawana akili. Hawa hawana akili. Vile wanaona kila Sunday unasema oh, mimi naenda. Oh, mimi naenda. Oh, mimi naenda church. Oh, mimi naenda kwa ibada. Oh, wanasema huyu hana akili. Lakini nimekuja nikwambie endelea kuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya kwanza wakazunguka mji. Siku ya pili wakazunguka mji. Siku ya tatu wakazunguka mji. Ndio maana mimi nikianza kufanya crusade kama hizi naweza fanya hata mwaka mzima. Ni muda sina. Nikianza hata hizo 16 ni kidogo. Na kuna ingine naandaa ikikuja vizuri ya siku 21. Haleluya. Kuna wakati utafika mimi nitazeeka, I'm sure. Na nikizeeka nitazeeka, I'm sure nitazeeka. Tatembelea fimbo namna hii. Acha nishuke hapa. Kuna siku unajua, hey, kuna siku nitazeeka, tatembea na fimbo namna hii. And na ninaomba Mungu meno yangu yote ikae mpaka siku mimi nitazeeka nikufe. Sasa meno itoke watu wanakula na mimi nasema wakamanyi. Sasa nikizeeka lazima hata mimi nitakuwa najiuliza ama nikiitwa KWIGENGE hapa wakati huo kama na huyu mzee pia atakuwa amezeeka, sasa tutaya KWIGENGE kwa. Na tunasema tupeleke mugakora Amosi tugenane. Sasa tunakuja hapa tunawaambia wale ambao wakati huo mtakuwa wachungaji. Najua wakati huo sasa wananyonya wengine, wakati huo watakuwa waangalizi watu wakubwa sana. Sema amen. Tunasema niliaifanya mkutano wa siku 21. Alafu wakati wanasema huyu akili zake zilikuwa nzuri kweli. Ni nzuri tena, mimi mwalimu nina degree. Ziko fresh. Mpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Wachungaji tufanyeni kazi. Siku moja utazeeka, mtumishi wa Mungu Amos. Utazeeka mpaka hata Pastor Joshua akiambiwa akuita atasema ujire mzee mhurumieni jameni. Utazeeka, so fanya kazi baba. Let's do it. Yule uliye na moyo wa kuzunguka, zunguka kabisa, kazi ya Mungu isikwame. Sikiliza. Hawa wana wa Israeli wakawa tishio kubwa kwa sababu ya mji wa Yeriko. Yeriko ikawa imefungwa, it was closed down. Kule Kenya wakati corona ilikuja, Kenya ilifungwa kabisa. Hakuna aliyeruhusiwa kuingia Kenya, hakuna aliyeruhusiwa kutoka Kenya kwa sababu ya corona. Tuliteseka sana. Tulitamani ibada, hatukuona ibada. Lakini Mungu alikuja akatuhurumia. Na hata Magufuli alipo, Mungu amlinde tu. Maana injili ilihubiriwa Tanzania wakati wa corona. Mlienda maili zingine mbele zenye sijui tutawashika lini. Na sisi tukaambiwa usipatikane hata kanisani. Na mimi mwaka ule nakumbuka nilihubiri kwa simu sana nikahubiri mpaka kwa redio. Jameni, Mungu abariki Tanzania. Mungu abariki Tanzania. Na apatikane Magufuli mwingine. Semeni amina. Atakayesimama na injili. Sikiliza. Mji wa Yeriko kufungwa kwake hakukuwa kwa sababu ya njaa ama corona. Walikuwa wamekuwa assured kwamba Waisraeli wakifika hapa kitaumana. Na Mungu akawa ametoa maagizo. Wakazunguka siku ya kwanza, mbili, tatu, na siku ya saba zile kuta zikaenda chini. Nina neno gani la kutamka juu yako jioni ya leo, mtu wa Mungu? Yawezekana Yeriko yako ni afya yako. Yawezekana Yeriko yako ni huduma yako imefungwa. Hakuna kizuri kinaweza toka wala kuingia katika maisha yako kwa huduma hiyo. Hata afya yako, tukiongelea habari za afya, hakuna kizuri wewe kinaweza toka kwako ama kiingie. Mabaya tu ndio yanatoka hapo. Hapo habari zinazotoka hapo ni kwamba uko hospitali unaongeza damu, uko hospitali unatoa damu, mtoto aongezewe. Hayo tu ndio yanaweza sikika kutoka kwa Yeriko yako. Yawezekana hata Yeriko yako ni shamba lako ama ndoa yako. Katika ndoa yako hakuna kitu kizuri chaweza toka wala kuingia. Kikitokea kitu ni kulia tu, kikitokea kitu ni kusikia kwamba umetoroka ndoa yako. Lakini jioni ya leo nina habari njema katika jina la Yesu ya kwamba kunaweza kukafanyika jambo zuri. Hizo kuta ambazo zimekuzingira zaweza zikaanguka na kitu kikafanyika kizuri katika jina la Yesu. Unaweza ukatokea ushuhuda, maana wana wa Israeli walipokuwa wakienda, Yeriko ilikuwa mbele yao na walikuwa sure ya kwamba hakuna kupenya pasipo kuangusha zile kuta. Wacha nikwambie jambo.
Mtu wa Mungu, ilikuwa siku ya saba, wakaona lile ambalo hawajawahi kuiona Israeli ikitokea, wakaona lile ambalo hawajawahi kuona katika safari yao ya kutoka Misri wakienda hapa, ile ya bahari ya Shamu na nyuma wa Misri, hiyo haikuwashitua kama hiyo kuona
Kuta zikianguka pasipo nyundo kugusa.
Wakapiga kelele.
Haleluya. Ndio maana sisi Wakristo ambao tumeokoka tunapaswa kupiga kelele, na wakati mwingine kama unaweza lia, wewe lia, maana Mungu wetu pia ameketi mkono wa kulia.
Mpe Yesu sadaka ya makofi mazuri.
Listen. Kuna watu wengine wanajitafutia shida, wanajiwekea Yeriko zao, wanazifunga wenyewe. Kuna watu wengine wamejiinulia kuta. How? Wao ulishaenda kwa waganga wakakwambia hii dawa fungia watoto wako warogi wasijue wapi wasiwaroge. Huo ni ukuta umeweka. Unajua kila mtoto anapozaliwa malaika anatumu kwa ajili ya mtoto. Halo? Rura waiboyo ndo malaika atumirwe kwa ajili ya uorenge omono moke. Umesikia hata nyoka ameuma mtoto mdogo? Never. Hata ng'ombe hata ukiweka tuseme hii ndio mlango wa kuingia kwenye zizi. Uweke mtoto hapo, ng'ombe wanapita hivi. Malaika wako in charge. Hata umbu, umeona umbu imeuma mtoto? Unless wiring za umbu haziko sawa. Kwa sababu malaika wako in charge. Sasa hao malaika wanachomoka wakati sisi tunajiwekea kuta. Tukishaweka kuta sasa, mtu mzima na akili anatembea na hirisi ni ukuta. Hakuna siku hata tuombe tuweke mikono tuongeze miguu, hakuna kitu kitafanyika kwa hiyo maisha yako. Kwani ile siku kila siku tukihubiri hapa tunasema mwamini Yesu, usifanye moyo wako mgumu. Tunamaanisha wachana na mahirisi. Hiyo ni Yeriko imezuia baraka zako. Wachana kabisa. Eti unakimbia kwa waganga. Jamani, mimi niliwahi tembelea hapa mnawaita wataalamu. Nikiwa form 2 nilienda kusalimia goko yangu hapa Remagu. Malizia ushuhuda alafu tuombe. Nilipoenda nilitoka na baisikeli ya baba Nyamaranya, it was mwaka 2006 ama kitu kama hicho. Sasa nilipofika hapa Remagwi nilikuwa nimeuza mkaa huu wa kuchoma debe ngapi? Mbili. Huu mkaa niliuza shilingi 120 ya Kenya. Masarafu yale yalikuwa 6 ya 20 20 yale ya Kenya. Nilipofika Goko akaniambia kuna mtaalamu ako hapa amesaidia watu, twende kwake akusaidie. Nikamwambia Goko, mimi nina 120, nimeambiwa ninunue bofa na nyingine ya sabuni ile ya magwanja. Ile sabuni ilikuwa nyeusi kitambo, sijui siku hizi ilienda wapi. Ipo. Sasa akaniambia, nani amekwambia hivyo? Nikamwambia mama ameniambia hivyo. Akaniambia waacha ujinga wa mama yako. Mimi nani nikaacha ujinga wa mama. Tukaenda kwa mtaalamu. Kufika kwa mtaalamu, alikuwa ametoka shambani amechoka. Sijui alikuwa Msukuma, sijui alikuwa kabila gani, siwezi kumbuka. Goko akamwambia huyu mjukuu wangu msaidie kule Kenya, ametoka Kenya. Akamuuliza, akamwambia Goko, wazee sasa hivi kweli watakubali kufanya kazi? Wakati ule ndio nilikuwa nimeanza kuokoka, nimefundishwa kwamba eti ukisema kwa jina la Yesu kila kitu kinaenda chini. Hiyo tu ndio nilikuwa najua. Sasa mtaalamu akasema wazee sidhani kama watakubali kufanya kazi. Ana hela ngapi? Akamwambia ana 120 ya Kenya, lakini baada ya kumhudumia tutalala hapa, kesho tukupeleke shambani. Kama kweli Goko akaanjia na nina akaanjia tora hale. Jameni, nilikuwa na viatu zile zinaitwa yebo yebo. Yebo yebo mnaelewa ni nini? Yeah? Huku zinaitwaje? Yebo yebo. Zilikuwa zinakaa rangi ya ini. Tukaingia ndani, kumbe wanatoa viatu kwa mlango. Na hata chini hakuna carpet. Ni hapa hivi go. Tukatoa, wakatoa, mimi nikaingia na yebo yebo zangu. Sasa mtaalamu akasema, rudi utoe viatu. Karudi nikaacha yebo yebo zangu hapa. Pesa weka. Kumbe pesa wanatemea mate ndio. Wale mmeenda naongea ukweli ama uongo? Mwigulu. Sasa nikaweka zile pesa pasipo kutemea mate. Akaniambia chukua hizo hela temea mate. Na kama kuna hasara nimeenda kwa maisha ni ile 120 zangu. Nikaimukia chimbira chira nikatemea mate tu. Nikarudisha pale chini sasa. Ndio sasa akaniambia anza kufikiria shida zako kimoyomoyo. Nikasema leo nitajaribu kusema kwa jina la Yesu kimoyomoyo tuone kama inafaa.
Na hakika inafanya. Nikaanza nikasema, sasa mimi naangalia miguu yake vile imekomaa. Ameketi kwa kitanda, alikuwa ameketi kwa kitanda staili hii. Akaweka kichwa hivi. Akaanza. Nikiangalia, akaanzia miguu. Nikiangalia miguu, miguu si sawa. Nikiangalia magoti, magoti si sawa. Nikiangalia kiuno, kiuno si sawa. Kana kiuno si sawa, nyongere baiskeli kutoka Nyamaranya mpaka Remalo. Sasa hapo vile nilisikia kiuno si sawa na mimi najua kiko sawa, nikaanza kukemea kiroho roho. Nikaanza kwa jina la Yesu. Mungu alishuka kwa ile nyumba. Mtaalamu na utaalamu wake ndoto kiara yako getanda buguru.
Tukaamuka pale na Goko. Goko akaanza kusema mtaalamu pole, na mimi mtaalamu pole.
Alipotoka pale alinigombeza akasema, kijana,
nyamaza nikusaidie.
Goko akauliza, mbona mtaalamu haongei? Akaambia Goko, wewe tulia, mimi najua. Na mimi nilikuwa najua katika ulimwengu wa roho haikuwa vile ilivyokuwa
hapa chini. Hey!
Nilijua katika ulimwengu wa roho mambo sio vile yalivyo hapa hivi. Vita vyetu si vya damu na nyama. Sasa tulikuwa tunakutana angani katika ulimwengu wa roho, anashindwa kupenya. Mimi akarudi, sasa akakaa very makini. Ikitanda kinakurara, uone vile Mungu anaweza akafanya. Hakuna ukuta ambao mtu kisha mruhusu Yesu aingie ukose kwangu, utaenda chini tena ukiona hivi. Haijalishi hiyo ilikuwa imefungwa na nyororo, it will still go down. Na wachawi wake wakiwemo, itaenda chini. Pesa sadaka ya makofi mazuri.
Yule jamaa akarudi
akaketi kwa kile kitanda akaendelea. Oh, nikiangalia kifua, kifua sio. Mimi nilikuwa sawa kila kitu. Akaendelea akaniambia, enda ambia mama yako mlete sufuria kubwa. Tuku Kiswahili sijui tukuundililie hapo kwa Kiswahili kusema tukufukuzie. Tukufukizie dawa. Niwaambia jamani natoka huko. Sasa ni kwa kwanza niambia ulale tuje tumpeleke shamba. Nikamwambia sawa. Yaani nakubali mbele ya mtaalamu. Tulipofika nikamwambia Woko, wacha tu niende nyumbani, kuna pesa mama aliacha kwa nyumba, niende nimwambie tukuje na sufuria kesho asubuhi. Lakini hata mimi wakati napiga hesabu, nikifika kwa nyumba nitaambia mama pesa nimetolewa. Maana nikimwambia nitapigwa kipigo cha umbwa aliyeiba mayai. Ngacha kanga tebya babiga, nani hiye senti yibirwe, abantu nikayo monto kwa baiskeli, kumbe watu sio wazuri. Nimempea mtu lift kwa baiskeli, ile pesa ilikuwa noti na hata ilikuwa noti, akachukua akaingia, hata mama yangu hajaijua hii kitu. Akachukua, akaingiza, akachukua, nimelia, hata watu walikuja hapo wakaona. Akaniambia wacha mtoto wangu, hayo huyo Mungu atamlaani. Yesu sadaka ya makofi mazuri.
And
huyu mtaalamu akaniambia usipofanya hivyo hautamaliza shule. Jameni, sikufanya hivyo, nimemaliza shule, nimepata ajira, mimi ni mwalimu. Na mimi nasema kama hajaacha ule uganga alishakufa. Maana aliniambia mimi nisipofanya hivyo sitamaliza shule, nitakufa. Sasa kama nimemaliza mimi shule na nimepata ajira, yeye kama ataratigo mtaalamu aku atokerwa. I tell you, stand up. Amen. Mwamini Yesu leo. Hiyo Yeriko yako ambayo imefungwa, ukijaribu kuangalia hivi jameni, huwezi toka. Ukiangalia hivi hakuna mazuri yanaweza ingia kwako. Ukiangalia hivi hiyo afya hakuna kabisa, unang'ang'ana, umejaribu imeshindikana. Mwamini Yesu leo. Mwamini Yesu leo. Kwa nini utegemee hirisi jameni? Mimi niliachana kutembea na hirisi nikiwa sijui miaka 7. Wakati nilikuwa natembea nalia namwambia Mungu, Mungu si unifanye mchungaji uone kama sitahubiri injili. Siku moja nikitembea nikafika sijui mtoni, mto mwingine kule kwetu inaitwa Remagoko. Nikasikia sauti namwambia Mungu, Mungu acha uone vile leo nahubiria miti. Miti kwa jina la Yesu tubu dhambi, Yesu anarudi. Alafu nageuka nasema Yesu naona mimi naweza kuwa pastor. Wewe nifanye pastor tu. Mimi nilihubiria mpaka nyasi. Wakati mwingine nikatembea nalia namwambia Mungu, kwani unanidharau kwani? Na nilikuwa katoto kama haka. Mungu, mbona unanidharau? Si unifanye pastor uone vile nitahubiri. Mwamini Yesu. Acha kufanya moyo mgumu, mwamini Yesu.
Tu dhambi zako, achana na hizo irisi, kuja tuambie tuchome. Babu yangu ambaye mimi nimeitwa jina lake Magoko. Magoko hakuwa mtu hivi hivi kule Bukira, watu walimjua, watu walimuogopa. Magoko kuna wakati hata wachungaji walienda nyumbani kwetu. Mmoja wa wachungaji walioenda kwake mwaka wa 99, 98 kumwambia aokoke. Sasa hivi ni mchungaji ambaye pia namwangalia, anaitwa Malimbuko. Malimbuko wakati akiwa kijana, imani ya vijana. Magoko wakaenda wakamwambia Sokoro, tumekuletea injili. Akawapeleka mpaka mtoni kule ambako alikuwa ametunza msiro wake, maana mzee alikuwa sio mtu wa mchezo, alikuwa amejipanga upande wa mira. Ule msiro walipofika pale haungeweza kushikwa, maana ile ilikuwa ni Yeriko ambayo ilikuwa imefunga familia yetu, lakini siku ile ilibomolewa kwa jina la Yesu. Maana ule msiro, ile dawa haingeweza kushikwa wala kusontwa na kidole pasipo kumwaga damu ya kuku ama mbuzi. Sikiliza, akawaambia, akaweka mikono nyuma, akawaambia ndio ile, enda mchukue. Mchungaji akasema ile, Sokoro akanyamaza, maana alishtuka, maana haisontu ile dawa. Akawaambia sawa, wakachukua. Akaona ni kama wale hawamuelewi. Akawaambia nataka kichwa ambacho mmekishikilia mrushe kwa maji muone, ndio muelewe kitu namaanisha. Wakachukua ule msiro, huo mto wenye unaitwa Remagoko, ukitoka Nyametaburo kwenda Nyamaranya kuna mto hapo unaitwa Remagoko. Akarusha ule msiro hivi, kurusha hivyo, maji yaliyokuwa yanatoka juu yakasimama, yale yaliyokuwa yanaenda chini yakaendelea kwenda, hapa kukauka. Akawaonyesha ile ishara ya Musa wakivusha wana wa Israeli Misri. Lakini wachungaji nao kwa sababu walikuwa na Yesu, hey, hey, hey! Walikuwa na Yesu, wakaenda tena wakachukua, wakasema hii Sokoro. Akasimama tena akawaambia, nimeona Mungu wenu ni mkubwa, nitakuja lakini mnipe muda. Baada ya kumwambia hivyo akamwambia Sokoro, unajuaje huo muda utaisha? Akasema mtaniombea tu nitengeneze wazee wangu alafu nitakuja kwenu. Mwaka wa 98 Sokoro akawa